Meli, mambo vipi?
Safi kwema.
Uko vizuri?
Niko good.
Umeanza gia juu leo.
Swaumu haijakaza.
Sio mmoja kaza unafunga.
Niko vizuri. Nafunga ndugu yangu. Unajua kwa Kwaresma hii
Kwaresma ngapi leo?
ya 9.
Haya, hebu tuambie nini ambacho kimekufurahisha leo mara baada ya mchezo kumalizika?
Nimefurahi kikubwa tumepata pointi 3, tumeweza kusonga katika hatua inayofuata. Nafikiri mashindano ya CRDB Federation Cup sio marahisi kama watu wanavyofikiria. Ndugu zetu Azam washaga mashindano, lakini leo hii mnyama ameweza kufuzu katika hatua inayofuata. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwetu kama wana Simba. Tuangalie tu mengine yaliyoko mbeleni, timu inazidi kuimarika, inafanya vizuri zaidi. Wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi leo wameweza kupata nafasi, wamecheza vizuri.
Hatua inayofuata ni hatua 16 bora. Tuondoke huko. Mchezo unaofuata mwingine ni wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja huu.
Mechi ya Dodoma Jiji tunaitizama kwa jicho la tatu. Nafikiri kwenye ligi kuu bado hatujarudisha mguu nyuma. Mguu wetu uko mbele kuangalia tunaenda kumalizaje katika huu msimu uliobaki. Tumebakiza takriban mechi 8, I mean 7 au 8 kama sikosei. Kila mechi kwetu tunahitaji pointi 3. Tunakutana na Dodoma Jiji ambao ni timu ngumu, timu ambayo tukikutana nayo inakuwa kama mpinzani wetu mkuu. Tulienda kwao tulipata goli 1 dakika za jioni sana. Wanakuja nyumbani tunawaheshimu, lakini mwenyeji wao tuko vizuri na tuko live. Kwa hiyo tumejipanga na tunaamini timu yetu itaenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kwenye ligi tunahitaji matokeo ya kitofauti. Heshima, nidhamu ibaki pale pale.
Kwaresma njema.
Nashukuru.
Bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mungu.
Jitambulishe vizuri.
Kwa jina naitwa Mustafa Likuti, natokea Ukonga Mombasa.
Sawa, nini ambacho kimekufanya uondoke na furaha leo hii hapa?
Furaha ni kubwa kwa sababu timu yangu imeimarika kila eneo. Imeimarika, wachezaji wengi hawajacheza leo, lakini timu imeweza kuperform vizuri na tumeweza kupata ushindi, kuweza kusonga hatua inayofuatia.
Mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma, anakaa nyumbani?
Hilo liko wazi kabisa kwa Simba hii. Hii Simba kama treni ya umeme. Treni haina kesi. Ukikutana na treni, wewe ujue ndio unamegonga wewe. Treni haina kesi bwana. Watu wakawa wanalijua kwamba treni haina kesi. Haina kesi treni. Yaani Simba ni kama treni ya umeme, haina kesi. Ikikubutua inakutawanya tu. Ndio maana tukakwambia walete hayo yote, umlete mbele yetu. Wewe treni Simba ujue wakawa wanajua kwamba Simba ni kama treni ya umeme, haina kesi. Ubaya ubwela utamtembelea kila mtu.
Sawa, tulia hapo hapo. Mnandi, ubaya bora utamtembelea kila mtu
Aya, na sasa hivi sio ubaya ubwela. Sasa hivi tunaongeza slogan, ubaya ubaya. Sio ubaya ubwela. Unajua ili neno la Kizalamo na mimi ni Mzalamo. Najua maana yake. Kuna watu hawajui nini maana ubaya. Sasa ule ubaya ndo unaanza kuonekana, unatoka sasa hizi sasa. Sawa eh? Sisi tuna vita ya kinchi. Sawa?
kupata ushindi kwenye kila mchezo.
Tuna vita ya kinchi.
Timu yetu ilikuwa bora kwenye maeneo gani leo?
Timu yetu ilikuwa bora kila maeneo kwa sababu sisi hatujasajili mapanchi begi. Sisi tumesajili wachezaji kwa ajili ya mashindano. Kila mashindano yanahitaji kila mchezaji acheze. Leo umeona rotation ya kikosi, wale ambao walikuwa hawapatagi nafasi leo wamepata nafasi na wametupa matokeo kama tulivyopata matokeo kwenye mechi dhidi ya Coast. Sawa eh? Tulikuwa no Che Malone, no Spider Kamala, no Kapombe, no Zimbwe Junior, lakini no problem. Tukapata matokeo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii Simba ni ya ubaya ubaya, na ndio maana sasa tuna vita kubwa. Kwa hiyo niamini kabisa mechi ya leo tumepata matokeo.
Sawa, mechi ijayo tunacheza na Dodoma hapa hapa.
Mechi ijayo tunacheza na Dodoma, na sio Dodoma tu. Saizi hata kama anakuja Man City hapa anakaa mapema sana. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba, kinachoendelea kufanyika, waendelee kukanyaga gia namba 4, maisha yaendelee.
Vizuri kabisa.
Hii ndio Simba Sports Club. Naamini msimu huu Mama Samia jiandae kupokea ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Bas, tulia.